To hold mass actions for 3 consecutive days, starting Wednesday next week. Led by Sheikh Abu Qatada, the leaders have called upon the government to hold peaceful talks with the Azimio coalition, citing that more demonstrations cannot lower the cost of living, but rather add to the loss of lives, looting, affect education and other damages as witnessed in the previous demos where 13 people have so far lost their lives. Acknowledging the fact that the cost of livelihoods has since risen, they have urged the youth to reject influence to cause chaos from political leaders, but work hard within their areas of profession to curb financial challenges faced daily.
Twasikitika tena sana kumwona kinara upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi ambaye kwamba ni mkongwe katika hii nchi. Yeye ndo angekuwa anazungumza lugha tunaozungumza, yeye ndo angekuwa anachangia jambo zima la amani katika nchi kama hii kwa ajili ya umri wake, age yake. Lakini kwa masikitiko makubwa tunashangaa, umeona maandamano ya siku moja athari iliyoileta, kisha unatangaza wiki ijayo utafanya maandamano kwa siku 3 mfululizo. Tumeona biashara zimefungwa siku moja, nchi imepata hasara kiasi gani? Bilioni za pesa zimepotea. Hiyo ndo tunataka katika maandamano tunayafanya. Biashara za watu zimeharibiwa, mali imeporwa. Hiyo ndo tunataka katika maandamano ambayo kwamba tumeyapanga wiki ijayo.
Hii mwanzo itadhuru kabisa sana watoto wetu wa mashule. Sisi kama Ijumaa kama hivi tutashindwa kuja misikitini. Kwa hiyo tunawaomba wakae chini wazungumze ili mambo mengine yaweze kuendelea na haya mambo ambayo ya fujo yasimamishe.
And to the corridors of justice, the court has cleared